Mheshimiwa Festo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nipongeze serikali kwa uwekezaji mkubwa unaofanywa kwenye viwanja. Sasa nilikuwa natamani kuuliza, nyie kama custodian wa viwanja nchini, mmeona taarifa za nchi jirani kama Kenya kwenye maandalizi ya viwanja vya CHAN kuna red flag. Sasa tulikuwa tunatamani kupata neno la matumaini sisi kama wanamichezo, maandalizi ya viwanja kwa ajili ya CHAN kwenye nchi yetu vimefikia hatua gani?
Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa Senator Festo Sanga. Na sisi kama Tanzania maandalizi yetu ya viwanja kwa ajili ya CHAN 2027 ambayo inatakiwa 2025 ambayo inatakiwa kuchezwa mwezi Agosti mwaka huu yanaendelea vizuri sana. Viwanja vyote viko katika hali nzuri kwa sababu viwanja ambavyo vitachezewa CHAN ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umekamilika ukarabati wake, lakini na uwanja wa Amani Zanzibar vile vile. Lakini kuna viwanja vya mazoezi ambapo Dar es Salaam tuna viwanja vitatu, kiwanja cha shule ya sheria, kiwanja cha Gymkhana na kiwanja cha Major General Isamuhyo ambavyo vyote viko katika hatua nzuri. Hizi taarifa ambazo CAF anazitoa ni taarifa za ukaguzi wa mara kwa mara na ziko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wanataka yafanyiwe marekebisho yanafanyiwa. Kwa hivyo naamini taarifa hii ambayo unaisema ya wenzetu Kenya imetoka kwa ajili ya kuwaelekeza nini wanatakiwa kufanya ili kuwa tayari kwa ajili ya viwanja vyao viwe tayari kwa ajili ya CHAN ifikapo mwezi Agosti. Lakini sisi kama Tanzania viwanja vyetu viko tayari hata wakitaka mashindano yachezwe mwezi ujao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tarehe 15 mnyama yuko kwa Mkapa.
Tarehe 15 mnyama yuko kwa Mkapa wakipambana na mahasimu wao Yanga.